Zamu nyingine katika kipengele hiki. Basi kabla tujaendelea, wacha tuombe. Uliye mwaminifu na Mungu wetu, tunakubariki na kukutukuza mno. Asante kwa upendo wako, asante kwa neema, rehema na huruma zako. Umekuwa kwetu Baba, umekuwa kwetu Mungu, umekuwa kwetu msaada, umekuwa kwetu uponyaji. Ni wewe peke yako unayestahili sifa, heshima na adhama. Tunashuka na kupomoka chini ya nyua zako, tukilitukuza na kulibariki jina lako, jina kuu takatifu, teule, lenye uweza na ushindi wote. Tunanyenyekea hapo, tutakase, tuoshe, tufinyange na kutukarabati. Achilia ndani yetu roho ya utulivu na usikivu, uelewa, ili tupate kujua yatupasayo. Ninamsogeza msikilizaji wetu huyu anayetusikiliza mahali popote. Mungu, achilia hiyo neema ndani yake, asisikilize akabaki vile alivyo. Tunatamani baada ya kusikiliza avushwe, apelekwe hatua nyingine, auone utukufu wako. Kwenye neno ndiko kwenye uponyaji, kwenye neno ndiko kuliko na kufunguliwa, kwenye neno ndiko kuliko na uweza na nguvu zote. Lifanye hili neno liwe hai ndani ya kila msikilizaji wetu, nami nitumie kama mtoto na mtumishi wako kuzisema siri zako waziwazi kwa viwango vya kimbingu. Katika jina la Yesu na damu yako tunaomba, amen.
Amen.
Basi mpenzi msikilizaji wetu, tunaendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema utumwa wa dhambi. Kwa wale ambao tulikuwa nao tokea mwanzo, kuna mahali tulianza, na kwa sababu ya matukio yale ya Pasaka tulisitisha hili somo kwa muda, na tumerudi tena, tunaendelea nalo. Sio rahisi nikarudi toka mwanzo, lakini kuna mahali ninatamani nianze ili angalau kukupa mtiririko wa kila ambacho kitakupa uelewa wa mahali tulikoanzia na tunakokwenda. Tulifika mahala ambapo tulianza kutafakari ule mstari wa Waebrania mlango wa 2 mstari wa 3. Waebrania mlango wa 2 mstari wa 3 ndipo ambapo tulipokuwa tumehitimisha kile kipengele au kipindi cha mwisho tulichokuwa nacho. Nisome hapo kabla hatujaendelea, angalau nikupe hicho kipande kitupe picha ya kule tulikokuwa tumetoka. Waebrania 2 ule mstari wa 3. Waebrania 2 mstari wa 3, Biblia inasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Narudia tena, Waebrania 2 mstari wa 3, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Nilikwambia kama Mungu aliingia gharama kubwa kwa mwanaye Yesu Kristo kufa msalabani ili kutupatanisha na yeye, ni jambo la kimbingu, si la kidunia. Hupaswi kulipuuzia wala kulifanyia mzaha. Kama kipindi tulichonacho ni kipindi ambacho huo wokovu ulinenwa kwanza na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia, uwe na uhakika kwamba hili jambo ni halisi na unapaswa kulifanya kwa kiwango cha kumaanisha. Usije ukawa miongoni mwao wanaopuuzia na kubeza. Tuliangalia sana kile kipengele cha nyuma tulipokuwa tunazungumzia hapa, na nikikutahadharisha kwa kusema hivi: kumbuka, unapoona watu wanafanya kila aina ya dhambi na uovu, huu tunaouona na kuusikia sasa, mambo ambayo dunia imefika mahali imeona ni kawaida, halafu Mungu amenyamaza kimya, halafu Mungu anavumilia, halafu Mungu hafanyi kitu wala hashuki kuadhibu na kuangamiza kama alivyofanya kwa Sodoma na Gomora. Nilikwambia usije ukajidanganya na kudhani Mungu ni Mungu wa neema tu, na kudhani Mungu ni Mungu upendo tu. Ni kweli ni Mungu wa neema na ni upendo. Usije ukajidanganya ukadhani Mungu ni wa huruma tu. Kumbuka.
Kumbuka, yeye pia ni Mungu moto ulao. Ni Mungu moto ulao. Anaweza akafanya kinyume na unavyofikiria. Na tulisoma hii kutoka kwenye Ebrania 12 mstari wa 29. Ebrania 12:29. Neno la Mungu linasema hivi, Ebrania 12:29 anasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Ni moto ulao. Anaweza akavumilia, sawa. Anaweza akanyamaza, sawa. Lakini kuna wakati Mungu huwa anafanya, na akifanya hafanyi kwa udogo. Anaweza akafanya kwa ukubwa na haoni hasara. Alipoangamiza wakati wa Sodoma na Gomora na wakati wa Nuhu, ni wanadamu wa aina hiyo hiyo ya kwetu, lakini walipofika mahali walishindwa kufanya kila ambacho Mungu alikuwa amekikusudia, aliteketeza na kusalia, walisalia wale wachache tu ambao alikuwa amewakusudia. Kwa ninatamani nikutahadharishe, unapopata neema ya kusikia habari hizi za wokovu, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Tumia nafasi yako vizuri, fanya maamuzi sahihi. Usije ukadhani hivi vitu vitabaki kuwa hivyo tu. Anasema wakati wa Sodoma na Gomora watu walikuwa wanakula na kunywa, wakadhani maisha ndivyo yalivyo. Ghafla pakawa na kiberiti cha moto na mambo yakabadilika kuliko maelezo. Wakati wa Nuhu watu walikuwa wakioa na kuolewa, walidhani maisha ndivyo yalivyo. Ghafla Mungu alishuka, gharika iliposhuka ikateketeza kila kitu. Mtu mmoja aliwahi kunipigia simu akaambia, mtumishi, hivi hata samaki walikufa? Kumbuka ilikuwa ni adhabu. Hata wale mafundi wa kuogelea waliozaliwa kwenye maji, alipoangamiza hakikubakia chochote. Ufunuo 3 mstari wa 20 anatukumbusha jambo la muhimu. Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni, mlango wa moyo wako. Anasema nabisha, mtu akisikia sauti yangu. Unaposikia neno hili, unaposikia ujumbe wa neno la Mungu, ukafungua mlango, anasema Bwana ataingia, naam atakula pamoja naye na yeye pamoja naye. Kwa hiyo unaposikia neema hii ya kutengeneza mahala ambapo unajua umekosa, usifanye moyo wako mgumu, tengeneza. Lakini sijajua kama tunaweza tukasema ni bahati mbaya kwamba Mungu halifanyi hilo kwa kulazimisha, hasurutishi. Umepewa uhuru, umepewa uhiari wa kufanya maamuzi. Yeye sio dikteta, hawezi akakulazimisha. Anataka ufanye kwa uhuru wako. Lakini anasema nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia hiyo sauti akafungua mlango, anasema mimi nitaingia kwake, nitakula, nitakaa pamoja naye na nitakula pamoja naye. Sasa angalia Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, anazungumza kitu kigumu kidogo. Pamoja na kwamba yeye sio dikteta, lakini amekupa tahadhari. Kumbukumbu 30 ule mstari wa ninawinda mstari wa 19, anasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimeweka mbele yako. Angalia hii sentensi kule kwenye Ufunuo anasema akisikia mtu sauti, huku anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti, uzima na mauti. Anasema baraka na laana, basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Sio kama unaona hiyo sentence, chagua uzima. Ni kweli mbele yako kuna mambo mawili, kuna uzima na mauti, kuna baraka na laana, lakini anasema chagua uzima. Nini anachotaka? Pamoja na kwamba Mungu anajua kwamba inawezekana ukaamua kuchagua upande mwingine, anakutahadharisha kwa sababu anajua na kesho yako. Anasema basi chagua uzima ili uwe na wewe na uzao wako mpate uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho ndio kipande ambacho tulikuwa tumehitimisha nacho. Sikuanzia mwanzo, nimeanzia kidogo katikati ili kutunza muda wangu wa kipande cha leo ambacho ninatamani tuendelee nacho. Lakini swali la msingi ni hili, ninatamani niliweke vizuri ili liweze kudaka vizuri. Swali la msingi, kwa nini mambo yako hivi?
Kwa nini mambo yako hivi? Yaani kwa nini dunia imefika hapa ilipofika? Watu kukosa hofu ya Mungu, watu kutokujali, watu kudharau mambo muhimu, kuona mambo ni kawaida. Kwa nini iko hivi? Kwa nini watu hawajali huu wokovu ambao Mungu alitupa kupitia Yesu wa msalaba? Unajua, tunapozungumzia leo habari za Yesu wa msalaba ni miaka 2000 na kitu iliyopita. Kwa nini watu hawathamini? Kwa nini watu hawaoni hadhi ya hiki ambacho Mungu alikifanya kupitia msalaba? Kumbuka, tokea mwanzo Mungu alimuumba mtu akiwa na moyo wa kumwabudu yeye. Huo ndio moyo wa asili. Tokea mwanzo Mungu alimuumba huyo mtu akiwa na moyo wa kumwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, alimuumbia moyo wa kumheshimu, moyo wa kumpenda, moyo wa kumhofu Mungu pekee. Ndio moyo wa asili. Na ndo maana hata kama mtu ni mpagani, kuna kitu anachokiheshimu kwenye maisha ya kwake. Hata kama hamwabudu Mungu, kuna kitu. Na saa zingine watu wakikosa mahali sahihi, wanatafuta namna ya kitu ambacho atakitengeneza ili aabudu. Huo ndio moyo ulioumbwa tokea zamani, moyo wa kumwabudu Mungu. Kwa unapopata neema ya kufundishwa kwa habari ya Mungu pekee wa kweli, Yesu Kristo, wewe una neema sana. Una neema sana. Anasema kilichopo na uhalisia umekuwa tofauti sana sana. Mambo yameharibika mno, mambo yamevurugika mno, mambo yamekuwa mabaya kuliko maelezo. Kila kinachosikika kwenye masikio ya watu ni uovu. Kila kinachotazamwa na macho ni uovu. Angalia namna ambavyo uovu umepanda mpaka madirishani na kuharibu kila kitu. Kwenye nyumba zetu kumeharibika, kwenye familia zetu kumeharibika, nenda kwenye vyuo na shule kumeharibika, kila kona na kila eneo ni uovu kila mahali. Watu wameshika simu, angalia walivyo visevu kwenye simu zao, uovu na uchafu. Kila akishika simu anachokiangalia sio kitu cha maana. Vitu vya maana havitazamwi, vitu vibaya vinapendwa. Vitu vya maendeleo havifuatiliwi, vitu visivyokuwa na maendeleo vinafuatiliwa. Nilisema wakati fulani, ukitaka kuwa na mafollower kwenye mitandao ya kijamii, andika mambo ya habari za watu fulani kafumaniwa na fulani, utapata watu wengi na comment nyingi, lakini sio kuandika ujumbe wa neno la Mungu. Wanasema it is boring. Vibaya vimependwa kuliko vyema. Mtu yuko radhi kwenda ibadani, akikaa masaa mawili anaanza kuangalia saa, muda umekwenda. Lakini Simba na Yanga wanaweza akacheza dakika 120, amekaa hapa anabadilisha tu mkao. Kunaweza kukawa na mechi mbili tatu, amekaa tu anashabikia, lakini sio ibadani. Mtu yuko kwenye ibada lakini anachati. Mtu yuko kwenye ibada lakini anaendelea na mazungumzo mengi. Huoni ile hofu na maana halisi ya maisha ya Ukristo, huioni. Hali imekuwa mbaya. Nini misingi haya yote? Nini kilichotokea? Nini sababu? Wakati ninaendelea kufikiri juu ya haya, nikapata huu mstari ututengeneze msingi wa kule tunakwenda. Hebu turudi kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana, ninatafuta ule mlango wa 8. Injili ya Yohana mlango ule wa 8, tutasoma mistari 6, 8, tutaanzia mstari wa 31 mpaka 36. Injili ya Yohana mlango wa 8, tunaanzia mstari wa 31 mpaka 36. 31 mpaka 36. Nataka usome kwa utulivu, hiki kimebeba vitu vingi kwenye somo hili. Biblia inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Ni Wayahudi waliomwamini, kumbuka. Ninyi mkikaa katika neno langu, maana yake hawakuwa katika neno lake. Anasema mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli. Kumbuka tulikotoka. Anasema hivi. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Angalia majibu ya Wayahudi.
Wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahim, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Umetuonaje kwamba sisi ni watumwa? Angalia mstari wa 34. Yesu akawajibu, amini nawaambia, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi, narudia tena, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ningeweza kusema somo langu limechukuliwa kutoka kwenye huo mstari, utumwa wa dhambi, kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, bila kujali ni Myahudi, ameamini, ni mtu wa hadhi na nafasi ipi, as long as anafanya dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Angalia 35, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Angalia mstari wa 36, ndio tumalize nao. Anasema basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Tuingie darasani uone mambo yaliyobebwa na huo mstari. Kuna vitu kadhaa ninatamani uvione. Anasema kipengele cha kwanza, basi Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini. Anaposema wale Wayahudi, Kiswahili chetu cha kisasa, wale Wayahudi waliomwamini manake ni Wakristo, ni waliomwamini, wapendwa. Kiswahili kingine watu wa njia hii. Anawaambia Wayahudi waliomwamini. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia anachoendelea nacho kipande cha pili, anasema ninyi mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu. Sasa hapo pamekuwa pakiwasumbua watu wengi sana tafsiri zake. Ukiona unapata shida kuelewa haya mambo, jifunze kutulia na kujifunza. Injili ya Yohana ile ile mlango wa kwanza mstari wa 14, anaposema mkikaa katika neno langu. Angalia Injili ya Yohana 1:14, anasema naye neno alifanyika mwili, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Anasema nanyi mkikaa katika neno langu. Yohana, Injili ya Yohana 1:10 anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, akakaa kwetu. Ninataka umjue huyo neno ni nani. Ninataka umfahamu huyo neno ni nani. Angalia anaposema alifanyika mwili akakaa kwetu, Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 13 amemfafanua zaidi. Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 13 amemfafanua zaidi huyo neno. Anasema naye amevikwa, sorry, Ufunuo wa Yohana, ngoja nirudi. Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 13, mstari wa 13 Biblia inasema hivi, 13, okay, nimepata. Naye amevikwa vazi alilofanyika katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Aitwa Neno la Mungu. Jina lake aitwa Neno la Mungu. Huyo aliyefanyika mwili akakaa kwetu, huyo aliyefanyika mwili akakaa kwetu, jina lake anaitwa Neno la Mungu. Kwa hiyo huyo ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kule kwenye Ufunuo tulisoma 3:20, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti akafungua mlango, nitaingia kwake, nitakaa na kula naye. Anawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, ambaye tumemwona ni Kristo, mkikaa katika Kristo. Anasema huyo Kristo ambaye amefafanuliwa kwa Yohana, aliyekuwa neno, aliyefanyika mwili. Ufunuo anamwita jina lake huyo ni Neno. Anasema huyo ndiye Kristo. Sasa angalia pale kwenye Ufunuo, kwenye Injili ya Yohana, Injili ya Yohana 15 mstari wa 4, kuna kitu kingine ambacho ninatamani ukibebe. Injili ya Yohana 15 mstari wa 4 anazungumzia kitu kingine. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kwa hiyo kanuni yake hapo ni wewe kukaa ndani yake. Nani? Neno. Neno ambaye ni nani? Ni Kristo.
Sasa angalia, ukikaa ndani yake na yeye akikaa ndani yako, kwa maana halisi kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wako, kwa maana ya kuokoka, huko ndiko kunako kufanya kuwa mwanafunzi wake kweli kweli. Sasa hapa sitaki nimung'unye maneno. Basi Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu. Nilitaka ujue kukaa katika neno lake ni nini na huyo neno ni nani. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia jambo la tatu, tuko bado pale pale kwenye ile Injili ya Yohana. Anasema ukiisha kuokoka, kwa maana ya kumpa Yesu maisha yako, kwa kukiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako, anasema na yeye atayamiliki, na yeye atatawala, na yeye atakuwa ndiye kiongozi wako. Sasa jambo la nne anasema huko ndiko kutakako kufanya uwe mwanafunzi wake kweli, uwe mwanafunzi wake halisi. Hatui wanafunzi wa Yesu kwa kuwa waumini wa dhehebu fulani. Tunakuwa wanafunzi wa Yesu kwa kuamini moyoni na kukiri kwa kinywa na kumpokea awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha ya kwetu. Haujafanya hilo, maana yake kuna mahali bado hujafika. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema na huko ndiko kunakotufanya tuwe wanafunzi wa Yesu kweli kweli, ama wanafunzi wa Yesu halisi. Tena tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Maana yake huo muunganiko wa Yesu kukaa kwetu na yeye na sisi kukaa ndani yake, hiyo chemistry ambayo haiwezi kafananishwa na namna ya maelezo yoyote, ndiyo inayotuweka mbali na vifungo, maagano, mikataba na madhabahu za kifamilia na kiukoo. Hivi vitu havitoki automatically, vinatoka kwa uhalali wako kiahadi, kiagano, kwa kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, na yeye anaingilia kati kushughulika na kukutenga mbali na kila kifungo kinachokushikilia kwenye maisha ya kwako. Ni kona gani kumeshikiliwa na hizo madhabahu? Na ndio maana tumekuwa tukitahadharisha watu wengi, wanatamani ndugu zao waache kunywa pombe, ndugu zao waache uzinzi, ndugu zao ndoa zinavurugika. Angalia, badala ya kuombea hayo, ombea neema ya wokovu kwanza, ili na kiu ya dhambi ipate kukauka. Jambo la tano, angalia majibu ya Wayahudi walivyoambiwa juu ya ujumbe huo mgumu na mzito. Angalia majibu ya Wayahudi walipoambiwa habari za ujumbe huo mgumu na mzito kutoka kwa Yesu. Kaambia nao, msijitie moyo hapa, ninyi bado hamjavuka mahali. Ni kweli ni Wayahudi, lakini bado hamjakaa katika neno langu na mimi sijakaa ndani yenu. Angalia, anasema kumbuka, moyo wa binadamu ukiambiwa ukweli, mahala ambapo yeye anajua ni kweli, ni sawa na ni ndivyo ilivyo, ukiambiwa ukweli wakati kiu yake na uhalisia ni kwamba yeye anajua ni mahali sahihi, moyo huo unaanza kujihami. Anaanza kujihami na kujitetea, anaanza kujieleza na kujitengenezea fensi. Wayahudi wakamwambia Yesu, sisi ni uzao wa Ibrahim. Hapa ndipo Wakristo wengi wanajiteteaga ukizungumza habari za wokovu. Sasa unajua mimi ni Mkristo. Sijakuuliza unasali wapi, ninakuuliza habari za mahusiano yako na Mungu. Mimi ninatoa na sadaka Bwana. Unajua sisi ndo tulio. Yesu anazungumza na Wayahudi waliomwamini, sio tu Wayahudi. Anasema sikiliza, hamjakaa ndani yangu ninyi, na bado ninyi ninaona dhambi ndani yenu, na kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Angalia wanachojitetea, wanasambia sisi sio watumwa. Umewahi kuona lini sisi watumwa? Wayahudi wamemwambia Yesu, sisi ni uzao wa Ibrahim. Ingekuwa kwenye kizazi tulicho nacho ungekutana na watu wa namna hii, wangesema sisi ndio waanzilishi wa usharika ndio tuliojenga hapa. Huulizwi habari za kujenga, unaulizwa habari za ushirika na mahusiano yako na Mungu. Kujenga na kuanzisha kanisa ni jambo muhimu sana, lakini kuimarisha mahusiano yako na Mungu ni jambo bora zaidi. Usiishie tu kuwa mwasisi, usiishie tu kwamba wewe tulisali kwenye nyumba ya kwangu.
Usiishie tu kusema najua mimi ndiye niliyeleta wazo la kwamba hapa tunaweza tukaanzisha kanisa, ndiye niliyetoa misumari, niliyetoa na simenti, mimi ndiye niliyetoa na eneo. Havitoshi hivyo peke yake mbele za Bwana kuhalalisha wanafunzi wako kwa Kristo. Ni vitu vizuri kabisa, na bahati mbaya kuna watu wamekwama kwenye hivyo, kama hawa Wayahudi waliomwamini. Wengine watakwambia sisi ndio wakongwe hapa, tumeshapata kipaimara na komunio. Wengine watakwambia ni Wakristo hai, hata kwenye vitabu vya kanisa majina yetu yameandikwa, ndiyo tuliojengwa, ndiyo tunaotoa sadaka na tunaotegemewa. Anasema mambo hayo sio vibaya kuyafanya, ni vizuri, na ninyi mliofanya hayo mambo Mungu awabariki sana kwa kuyafanya, lakini hiyo haikuwa ajenda ya Yesu. Ajenda ya Yesu ilikuwa ni kukaa katika neno, ushirika na mahusiano yake na Mungu, kwa maana ya kuokoka, kwa maana ya kumpa Yesu maisha, kwa maana ya kufanyika kiumbe kipya. Umeokoka. Unasema nimetoa sadaka mara nyingi. Iko sadaka kubwa kuliko za kwako, inaitwa sadaka Yesu Kristo iliyotolewa msalabani. Kwa usijitetee, usijihami kwa ajili ya hicho. Jina la Bwana libarikiwe. Nikuulize msikilizaji wangu, umeokoka? Umempa Yesu Kristo maisha? Umefanyika kiumbe kipya? Umekaa katika neno? Sijakuuliza unasali wapi, ninajua una mahali unaposali. Swali langu, mahusiano yako na Mungu yakoje? Usijitetee kwa namna nyingi ambazo Wayahudi walijitetea, wewe utakuwa sio wa kwanza. Yesu alipoona wanajitaka, akambia, sikiliza, mimi ninachoona ni kwamba bado hamko sahihi, hamko mahali ninapotamani kukaa ndani yangu. Angalia kipengele cha B. Watu wengi sana wakishafanikiwa kimasomo, wakishafanikiwa kiuchumi, wakishafanikiwa kivyeo, wanatamani kuhalalisha hayo kuwa kama kinga ya kutokuguswa na neno. Naona kundi la pili. Narudia tena, watu wengi sana wakishafanikiwa kimasomo, wakishafanikiwa kiuchumi, kivyeo, wanatamani kuhalalisha maisha hayo kuwa kama kinga ya kutokuguswa na neno, bila kujali nafasi na uwezo wako ukoje. Inapofika wakati wa kuja mbele za Mungu kumwabudu Mungu na kumheshimu Mungu, wacha yeye apewe nafasi yake kubwa ya kipekee anayostahili, wala si vinginevyo. Mahali pengine ninawaambia, tunapogusa ardhi ya maeneo ya kanisani, vua cheo chako hapo, acha nafasi yako hapo, acha elimu yako hapo, ingia kanisani ukiwa wewe ukitamani kukutana na Mungu. Tumeingia na vyeo tumeingia na digrii zetu, tumeingia na uprofesa wetu. Kuna wakati umetuzuilia kupokea cha Mungu ambacho yamkini kingekuvusha hata mahali ulipokwama. Usijizuie, jiachilie. Hata kama unapoenda kwenye hilo kanisa kuna sekretari wa kwako na wewe una ajenda ya kwako. Mtu mmoja akaniambia, mbona matajiri hawaangukagi? Kuna wakati wanajivunga, sio kwamba hakuna shida kwao. Na ndio maana kuna wakati anaweza akakuita nyumbani, njoo nyumbani kwangu. Hapana, tengeneza pale pale madhabahuni, usitake kujificha. Ni kweli, simaanishi kwamba kwa namna hiyo huwezi kutengeneza, lakini tunapokuja mbele za Bwana, nenda mbele za Mungu, jiachie. Ujue kabisa kila mtu anahitaji kukutana na Mungu kwenye hiyo kona. Na ndio maana kuna watu hata wakati mwingine unaambia piga makofi, apigi. Anapiga yale ya waheshimiwa fulani yale, anapiga kana kwamba anagusisha mikono. Piga makofi kwa kumaanisha tunayempigia makofi ni Mungu, sio mheshimiwa. Hawaheshimiwa wa kwetu tuache kwa nafasi za kwao, lakini napofika mbele za Mungu jifunze kujinyenyekeza. No matter umesoma kiasi gani, no matter wewe una cheo kikubwa kiasi gani. Na ndio maana mioyo ya watu wengi imezuiliwa kwa kona hiyo. Tumeshindwa kuvushwa, tumeshindwa kutendewa, tumeshindwa kutetewa, tumeshindwa kuona mkono wa Mungu. Kwa nini? Tunaingia na vyeo vyetu, cheo chetu, nafasi yetu, tunaingia na visomo vyetu darasa kwenye ibada. Tunakosea sana. Na ndio maana nimekuambia tunapofika kwenye eneo la ibada, jifunze jambo hili. Mpe nafasi kubwa Mungu wako peke yake. Mpe stahiki yake anayostahili, bila kuingiza nafasi, vyeo, elimu yako na kila tunachokifanya kwenye maisha kwetu. Tutajikuta tuna vitu tunakosa, hatuvuki. Sio kwa sababu Mungu hawezi, hatujampa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapiga picha hawa Wayahudi waliomwamini ambao walijua ni uzao wa Ibrahim. Inawezekana walikuwa wakikutana watu wengine wanasema hawa ni akina nani hawa? Sisi ndo wenyewe. No, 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 no. Mungu anabaki kuwa Mungu kwenye nafasi ya kwake. Jambo la sita, tuhitimishe nalo. Jambo la sita. Pamoja na majibu hayo ya Wayahudi, Yesu anawaambia, lakini pamoja na majibu yenu, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hapo ndipo panapobeba somo langu. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Unajua, ukifundisha mahubiri ya namna hii mahali pengine anaambia hayo sisi hatuhitaji kuhubiriwa. Kila neno linalotoka kwenye Biblia linafaa kwa mafundisho, ni pumzi ya Mungu. Anasema kila atendaye dhambi. Nilipenda mhubiri mmoja akasema ziko dhambi za kisasa na zile dhambi za zamani. Ziko dhambi za mjini na zile za kijijini. Dhambi ni dhambi tu. Dhambi hata ungeipaka rangi nyeupe inabaki kuitwa dhambi, haina rangi. Dhambi haina mbadala. Dhambi haina heshima. Tutaizungumza vizuri mbele ya safari. Kwa anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yako mambo mawili muhimu kwenye hiyo kona ambayo ninatamani nigusie moja kwa sehemu. Tukirudi kipata neema Jumatatu tutaona namna ya kuweza kuendelea. Yako mambo muhimu sana mawili kwenye hiyo kona. Jambo la kwanza tutakaloanza nalo ni utumwa, ni utumwa, ni utumwa. Tutagusia utumwa na tutazungumzia dhambi. Nini maana ya utumwa? Kwa sababu tumezungumza habari za utumwa wa dhambi, lakini baadaye tutazungumza habari za dhambi. Kwa hiyo utumwa tutazungumza baadaye na dhambi. Kwa tutakapokuja siku ya Jumatatu, usipange kukosa. Tafuta nafasi yako vizuri, panga ratiba yako ili tuweze kuendelea na hili somo. Ni somo gumu chungu, lakini limebeba kitu. Ukivuka hapa hautakuwa mtu wa kawaida. Basi kabla sijaendelea, wacha tumshukuru Mungu baada ya hicho. Na kama ndani yako unasikia kutuma sadaka yako, ninatamani tuma sadaka yako kwenye namba yetu ya 075 0757 220 220, 0757 220 220. Ninatamani tupate dakika chache za kuomba kabla hatujapokea maombi. Na kuna kitu ambacho ninatamani tukiachilie siku ya leo ndani ya mioyo yetu wakati wa kuomba. Ninatamani tupate dakika chache za kuomba kabla hatujaingia kwenye yale mahitaji ya kupokea mahitaji ya kwako. Kwa hiyo pata nafasi, weka mkono wako kifuani. Weka mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, tunakubariki na kukutukuza tena kwa ajili ya majira haya uliotupa neema ya kuisogelea madhabahu yako. Tunajua unasema nasi maneno magumu na mazito wakati mwingine, lakini tunachokiamini unaturudi kwa sababu unatupenda. Inawezekana kuna watu hawajatamani kupokea hiki kama wale Wayahudi waliomwamini, lakini uliwaeleza ya kwamba hamna namna, mtu yoyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na Mungu hautamani tufanye dhambi kwa sababu huna ushirika na mahusiano na dhambi. Msaidie msikilizaji wetu huyu, kama kuna mahali amebanwa na kiu ya dhambi yoyote, ninaomba e Bwana, katika damu ya Yesu imwachie, nguvu zako za kimbingu zimwatamie, awe kiumbe kipya kwa neema yako na kwa uweza wako, katika jina la Yesu na damu ya Yesu ninaomba, amen. Sasa niombe hili ombi, tutaliomba kwa kila mmoja ambaye anatamani kumpa Yesu maisha kwa maana ya kuokoka. Hatuwezi tukasema hili neno halafu tukaacha kukushikamanisha na hili jambo nyeti sana. Unajua kabisa hujampa Yesu maisha kwa maana haujaokoka na unatamani kuokoka. Ninatamani weka mkono wako kifuani. Wewe unayetamani kumpa Yesu maisha kwa maana ya kuokoka, weka mkono wako kifuani, halafu acha tuombe mimi pamoja na wewe. Nifuatishe haya maombi. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka, katika jina la Yesu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Nami kuanzia leo shetani asinishinde, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu ninaomba nikiamini na kupokea, amen. Kwa hiyo kama umekwisha kuifuata hiyo sala kwa kumaanisha toka ndani ya moyo wako, amini ya kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako. Huwa ninakwambia nenda kanisani, kajitambulisha kwamba nimeokoka, ili upate mafundisho yatakayokusaidia kukupa namna ya kuweza kusimamia wokovu wako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tutapokea simu zetu na message kwa ajili ya mahitaji. Kumbuka tunasisitiza tena, njoo ukiwa na ajenda.
Usije kwa maana ya mazoea, kwamba nimezoea nikipiga simu inapokelewaga, message yangu inasomwa. Hapana. Kama hauna jambo, wape watu nafasi. Kuna watu wanatamani sana hiyo nafasi. Kuna watu wanapita kwenye changamoto, wanatamani kupata hiyo nafasi. Nikuombe sana, wakati wa kupiga simu ya mahitaji, piga simu ya mahitaji. Wakati wa kupiga simu kwa ajili ya ushuhuda, shuhudia. Tunatamani tuwe makini ili kutunza uchaji kwenye vipindi vyetu hivyo vyote viwili. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Karibu dada Pote.
Tonight, gonna saturate this place, so feel free to express yourself through worship in whatever language you feel comfortable with. Come on, church, let's worship now. Niguse,